Joey Chloe Hano.
Yule mshamba naye amenikoroga hata sasa hii mada ya kusikiza nyimbo imeenda. Sasa angalizo akili pia yani hata mimi niende amenikoroga yule mshamba mimi.
Sasa maisha gani haya sasa? Yaani dogo uliachwa naye bwana, miyeyusho kinyama yani. Mambo gani haya lakini sasa? Kwa maisha ndio kwa tuishi hivi yani. Yaani mtu ndugu yangu yani kama adui yangu vile. Yaani mimi siwezi kubali kabisa. Yaani naishi yani kama sina kwetu. Hapana bana. Ile simu sijui nimeweka wapi ile. Sasa ingeni boost. Manjano ya upa kinyama. Sasa simu nayo ninayo, haisaidii. Sasa nikienda iuza tu. Sema wateja nao wanazingua kinyama yani. Yaani sijui nafanyaje hapa. Leo naishije hapa? Ngo sina hata shilingi 5 mfukoni yani. Acha nipitie mwanangu fulani hivi. Naweza kunipatia chochote kitu kamwachia hii ngoma hii. Sasa nisaidia nini hapa?
Joey Chloe Hano.
Mambo vipi? Ah, mimi niko poa, sijui wewe umepotea kweli. Ah, oh, uko njiani? Haina noma, nakusubiria niko hapa home. Okay, poa.
Oya.
Mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Fuli kabisa.
Tokako?
Balida.
Au si? Wanaambiaje?
Vipi boy? Umekuja umenyamaza vipi unakotoka kwema kweli?
Kwanza maji yako. Ah, jua ndugu yangu bana, maisha yanipeleka mbio sana yani. Alafu ukizingatia yani kule home na yule dogo yule, yani naye shida yani. Yaani najikuta kila siku yani mtu wa mawazo tu yani, sielewi naishije katika haya maisha. Kakangu ana gubu, sielewi kabisa yani nafanyaje ndugu yangu.
Kwani kakako bado hajaenda kazini?
Ila bado bana, yani wachekesha sana yani. Sasa yule mtu mwenyewe ukimwangalia yule kazini akafanya nini, kazi akafanya kazi gani yenye anaweza yule? Mtu mdomo ndo anao, anafanya kufanya kazi gani yule? Lezi kabisa yule.
Wewe, siku nimeona WCB yule mimi. Nakoroga. Alafu anaambia hawezi fanya kazi.
Ah, wewe acha zako. Yaani mimi ninavyomjua yule, yani kwake yeye ni maneno, yani ukimpata kuongea basi hapo. Na nasikia kwamba mligombana, sijui kama kweli.
Ah, yule mshamba yule. Ambia mimi sikuelewa. Tumepishana. Mimi nilikuwa nimeshika mchumba. Yeye anasema mchumba wake. Sijui mfanyeje sasa. Na wale tayari yule ni muoga na mademu. Na anasema eti mchumba wake. Yule kama yule kakako yule ambaye vizuri utakuelewa.
Sawa basi tuachane na hayo. Oya ndugu yangu, mimi nimekuja hapa naona ile tambo.
Si earphone hiyo.
Earphone wapi babu? Hii ni simu, si yako. Earphone si unazo hapo?
M.
Ah, siona mtambo wenyewe huu. Ah, huo mtambo dunia nzima ukiwa nao wewe ndo atamba, hakuna mwingine kama wewe. Huo ni iPhone huo mwanangu, alafu si iPhone, ni iPhone hiyo mwanangu.
Ndo maana.
Alafu ulikuwa ita iPhone wakati iPhone unazo za masikio. Ah, mwanangu vipi bwana? Hasa hapa tu yasiwe mengi.
Ah, sasa wanataka kunichongoa.
Yasiwe mengi basi. Mimi nimekuletea huo mtambo, cheki, mimi napiga bei.
Boboi, umetoa wapi ligoma?
Sasa mwanangu, mambo ya kutoa wapi? Goma silangu leo kabisa mimi nimekuletea. Yaani nimekwambiaje? Napiga bei ile wewe kama una 10 nipe tu nikuachie ngoma hiyo.
Maana wewe unavijua ili si na hili sile goma lako.
Kwani nimeiba, yani nimeiba yani. Mimi vitu vyangu mimi.
Maybe umepitia njia zako
Sikia wewe, sikia, kama ununua nunua, kama utanunua nipatie mimi naweza nikapiga biashara mbele, sababu ushataka kunikoroga. Wenyewe sielewi, nina njaa tangu jana sijala. Cheki, fanya mambo basi. Cheki ya 10 tu 10 ama hata kama una 50 basi nipe. Ndio hapo mwanangu, wewe nipatie tu 10 ende zangu, nikuachie mtambo wewe, dunia yote watamba wewe. Yani hapo kila hapo ziko TikTok, Instagram, sijui Facebook, sijui ni Facebook, sijui hiyo hiyo.
FB.
Kila kitu kiko hapo ndani. So wewe cheza kama wewe tu hapo 10 mimi niende zangu.
Lakini wewe nakaa tena umenipiga sana.
Sasa mwanangu, tangu bado jipya kabisa ile unataka tena sasa wewe unataka shilingi ngapi? Unataka unifanyia shilingi ngapi?
Cheki. Wewe chukua mbili.
Ah! Yaani 200 tambo lote 200, angalia mdue mkubwa kabisa, mtambo mtandao mkubwa 200.
Nakwambia wewe chukua mbili hata tayari nakupata tayari.
Ah, wewe sikia, kama biashara ni hizo mwanangu, cheki basi nipatie simu yangu mimi niende zangu. Sababu nakuona wewe una biashara nzuri.
Sasa mbona?
Mimi nimchukue 200, tambo yenyewe imeshaletwa England huko ndio nataka nichukue 200.
Ah, usiwe hivyo babu na wewe. Mbona?
Wewe ni uongo, acha mama malizia maji yako mwanzo. Mimi naona utanishanikoroga tayari. Yaani mimi nimemaliza biashara na naamini kabisa mwanangu utanisaidia. Mimi nimekwama katika maisha, yani sina kitu. Wewe unasema unanipatia 200, 200 nitanunua nini?
Lakini babu kumi wewe yaani hujui kwa kumi wewe wenzetu wapi kumi jua kali hili?
Basi kama ungekuwa una ungeniambia sina pesa, sisi tunaambia ati nikupatie 10, nipatie 200, 200 mimi nitafanya nini? Wewe mwanangu ushanikoroga tayari.
Okay, haina noma basi.
Kwanza leo mimi sio mwanao tena, pumbavu wewe. Na ndugu zangu. Mtu wa biashara utafanya biashara ukaeleweka na nitapatia blue blue blue, mimi nitafanya nini sasa?
Ah, basi ongea sana.
200 nitafanya nini?
Ah, basi waishe.
Kwa nenda zako huko.
Kama leo la wizi hilo wewe.
Oya cheki. Ah.
Nini?
Oya cheki.
Wewe umeshindwa na biashara, si ndio? Wewe nenda.
Soma. Tuonane.
Haina noma. Watu wengine nao, wewe umetoka na njia zako, wakuja maliza maji yangu kwa biashara zako zieleweka za wizi wizi. Wewe sijui nini, nini. Peleka wenyewe hiyo goma hiyo.